Mfano Yanga nao safari nao wamesajili, Simba nao wamesajili, Azam wamesajili. Kwa hiyo safari inabidi tujipange hasa, mipango iwepo kweli kweli. Timu tuwe nayo na nje ya uwanja tuwe vizuri. Bila hivyo tutarudi tulikotoka. Maana yake mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja, vyote hivi tujipange.
Nje ya uwanja,
Bila hivyo tutarudi kama tulikotoka, kwa sababu ligi ya safari ninavyoiona itakuwa na ushindani kwa uwezo. Kwanza uwezo unatangulia, pili nje ya uwanja. Je, uwezo ndani ya uwanja kwenye pitch unao ili nje ya uwanja uweze kufanya mambo?
Mbona sisitiza sana nje ya uwanja? Yaani nje ya uwanja
Mimi nakwambia nje ya uwanja kwa Simba na Yanga, nje ya uwanja kuna mambo mengi sana. Kuna timu zingine haistahili kuchukua ubingwa, lakini ubingwa inachukua.
Mfano vitu vya nje ya uwanja.
Wachezaji wa Singida unakuta wengi sana wale ambao wanacheza first 11 mechi na Yanga hawachezi. Si ndio mambo ya nje ya uwanja hayo? Ndani ya uwanja inabidi uweke full, mkutano nao tupime. Kuna mechi imelalamikiwa ya ligi kuu, wachezaji wa Singida walikuwa benchi first 11. Naona wanalalamika, kwa nini mechi hii tumeachwa benchi? Kwa nini tusicheze? Kwa hiyo haya mambo haya yote, mimi nasema Singida ingekuwa neutral, haina ule uyanga sana, ligi ingekuwa na yani tungepata utamu wa ligi. Lakini sasa unakuta mechi ya kukutana na Yanga, wachezaji wale ambao ni nguzo hawachezi.